Fa alaiha at-tasattur walau kanat aada, inawajibika kujistiri hata kama itakuwa ndo desturi. Yajibu alhijab wa yajibu ala akhi zawj alla yarda biha, inawajibika kujistiri hijab na inawajibika kwa ndugu wa mume asiridhie hili. Ma yardhi bil ma'siya, asiridhie ma'siya. Yajibu alayhi ghaddu al-basar, inawajibika kuinamisha macho yake chini. Wa yusaida akhahu ala tahajjub al-mar'a, na amsaidie kaka yake juu ya kuvaa hijab mwanamke. Wa an tatahajjab an akhihi wa an ammihi, na kuvaa hijab mwanamke wa ndugu wa mumewe na ammi ya mumewe. Wa an ibni ammihi, na mtoto wa ammi yake mumewe. Wa an khalihi, na mjomba wa mumewe. Wa ibni khalihi, na mtoto wa kiume mjomba wa mumewe. Wa hakadha zawju al-ukht, na vile vile mume wa dada. La takshifu lahu ukhtu zawjatihi, hawezi kuacha hijabu akamwekea wazi yule dada wa mumewe. Bal tahjabu anhu, bali atavaa hijabu na kujistiri naye. Wa huwa la yanzuru ilaiha, na huyo asimwangalie huyo mwanamke. Bali yaghudhu albasar, bali ainamishe macho yake chini. Wala yarda bi an takshifa lahu, wala asilizie kumwondoshia hijabu. Lianna almuslimina ma'muruna bitta'awun 'ala albirri wattaqwa, kwa sababu Waislamu wameamrishwa kusaidiana katika wema na ucha Mungu. Ma'muruna bil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, wameamrishwa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Farajulu yanha zawjata akhihi, mwanamme amkataze mke wa kaka yake antakshifa lahu, kuacha hijabu kwake yeye. Wayaghudda basarahu, na ainamishe macho yake chini. Warajulu yanha ukhta zawjatihi, na mwanamume vile vile amkataze nani dada wa mkewe, antakshifa lahu, kuondosha hijabu kwake yeye. Wayaghudda basarahu, au na vile vile mwanamume ainamishe macho yake chini. Wayataawan ma'ahum ala albirri wattaqwa, na asaidiane nao katika wema na ucha Mungu. Wala yafrah bil maasi, wala sifurahi kwa maasi. Wala yutalib bi an takshifa lahu, wala simtaki mwanamke aondoshe hijabu kwake yeye. Lianna hadha min asbab alfitan, sababu ni katika sababu za fitna. Walau kana adat qadima, hata kama itakuwa ni ada za zamani. Fal adat yualijuha ash-shar', ada hizi zinatengenezwa na sheria. Washar'u yahkumuha, na sheria ndio inazihukumu. Wala tuhkamu ash-shar' wala tahkum wala yani tahkumu ash-shar', wala hizi ada hazizihukumu, haihukumu sheria. Bali ash-shar'u huwa al-hakim, bali sheria ndio hakim ala al-jami' fi al-adat wa ghairi al-adat, katika mambo yote ya ada na sio ya ada. Nasallallahu liljami' al-hidayah wat-tawfiq, tunaomba wote uongofu na kuwafikisha. Kipengele kinachofuata, alhathu ala alhijab walau kana fi dhalika mashaka, kujihimiza juu ya hijabu hata ikiwa katika hilo jambo kuna mashaka. Wa adamu alkhalwa bil ajanib, na kutokuwa chemba na wale wanaume ambao wanafaa kuwaoa. As-su'al, su'al, ana ablaghu min al-umri 40 ama, ana ablughu, mimi nafikia, min al-umr, katika umri 40 ama, miaka 40. Wa ana fallaha, na mimi ni mkulima, yani mkulima wa kike. Wa a'mal fi ziraa, na nafanya kazi kilimo. Wa yakhruju li ar-rijal wan nisaa al-ajanib, na wanakuja kwangu mimi wanaume na wanawake wa mbali. Wa ukhalituhum, nachanganyika nao. Wa yadhharu minni alwajh wal kaffan, na inadhihiri kutoka kwangu mimi uso na viganja. Wa ana la astati'u al-ihtijab, siwezi kuvaa hijabu fil al-muhit alladhi ana fihi, katika hii sehemu ambayo nipo. Wa ana akhafu min adhabillah, na mimi naogopa adhabu ya Allah. Fahal alayya ithmun fil amal am la, je, nitakuwa na madhambi katika hii kazi au sina dhambi? Aljawabu alayka ayuha al-ukhtu fillah an tahtajibi, juu yako wewe dada kwa ajili ya Allah kunini uvae hijabu, walau kana fihi mashaka, hata kama kutoka kuna uzito. Yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, huffatin naru bishahawat, moto umegubikwa na mambo yanayopendwa. Wa huffatil janna bil makarih, na pepo imegubikwa na yale mambo yenye kuchukiza. Hakadha yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, huffatil janna bil makarih wa huffatin nar bishahawat. Hivi ndio anavyosema Mtume, yani imefunikwa pepo na nini, mambo yenye kuchukiza, na moto umefunikwa na mambo yenye kupendeza. Fala budda min kauni almu'min yujahid nafsahu, inapasa muislamu muumini apambane na nafsi yake, walmu'mina, na muumini wa kike kadhalika vile vile, tujahid nafsaha fil hijab an ar-rijal al-ajanib, apambane jihadi na nafsi yake katika kuvaa hijabu, kujihifadhi na wanaume ambao wanafaa kumuoa. Wal khulta, na kuchanganyika, allati tusabbibu fitna alayka au fitna alayki, na kuchanganyika ambao kunasababisha fitna juu yako ya mwanamke, antajanibiha, ujiepushe na hiyo mchanganyiko. Amma kaunuhum yattasiluna bika lihaja, ama kuwa hao wanaume wanawasiliana na wewe kwa haja, Min almazraa, kwa ajili ya mazao, bishira, kwa ajili ya kununua haja fi almazraa, kununua haja katika hicho kilimo na hayo mazao. Lisuala an haja, kwa ajili ya kuuliza kuhusiana na hii haja, fil mazraa, katika haya hivi vilimo au katika haya mazao. Fahadha ma yadhuru ma'a al-ihtijab, hii haidhuru pamoja na kuvaa hijabu, walhamdulillah. Lakin laysa laka an takhtaliya birrajul, lakini haipasi wewe kukaa chemba na mwanamume alwahidi mmoja, laisa ma'akuma ahad, hamna yoyote pamoja yenu, la, hii haifai. Amma ma'akuma thani au thalith, au mkiwa kuna wapili au watatu, au imraa ukhra, au mwanamke mwingine, min duni raiba, bila shaka, wala fitna wala fitna, fala haraja fi dhalika ma'a alhijab wa tasattur, hakuna uzito katika hiyo pamoja na hijabu na kujistiri. Idha sa'ala rajul an hajatihi, ikiwa mtu atataka mwanamume akimuuliza kuhusiana na haja yake, au talab shira, au akataka kununua haja, au shibu dhalika, au mfano hayo, min alhajat, katika haja mbalimbali, allati yahtajuha an-nasu min almazra, ambao watu wanahitaji katika zile bidhaa au yale mazao. Hadha la haraja fihi ma'a al-bu'di an asbab at-tuhma, hili hakuna shida ndani yake pamoja na kuwa mbali mwanamke na sababu za tuhma, wal-bu'di an al-khalwa, na kuwa mbali na kukaa chemba na mwanamume, wal-bu'di an at-takashuf, na kuwa mbali na kujiweka wazi. Naam, kipengele cha hukmu labsi al-mar'a thawban dhayiqa yubayyin mafatinaha, hukmu ya kuvaa mwanamke nguo ambayo ni nyembamba inayobainisha zile sehemu zake za fitna, inayoweka wazi zile sehemu zake za fitna. As-su'al, idha labisat almar'a thawban yubayyin ma'alima jasadiha, mwanamke akivaa nguo ambayo inabainisha zile nembo za kiwiliwili chake, min dhahrin, katika mgongo, au aktaf, au mabega, wama yali dhalika, na wanaofuata hayo, hal huwa haram am halal, je ni haram au halali? Afiduna afadakumullah, tupeni faida, Allah atakupeni faida na nyinyi. Aljawab, idha kana athawbu dhayiqa, ikiwa nguo ni nyembamba, yubdi hajma a'dha'iha, inadhihirisha vile ile sehemu ya viungo vyake, wa auratiha, na ule utupu wake, lam yajuz, nguo hiyo itakuwa haifai. Ama idha kana wasata, ama nguo ikiwa ni ya kati na kati, yasturu badanaha, inastiri kiwiliwili chake, wala yubayyin hajma a'dha'iha, wala haibainishi lile umbile la viungo vyake, fala basa bihi, hakuna tatizo. Wakadhalika la budda yakuna satira, na vile vile lazima mwanamke awe ni hiyo nguo lazima iwe ni mwenye kustiri, safiqa, iwe haionyeshi, ma yakunu raqiq, isiwe ni nyembamba, yani safiqa iwe pana, ma yakunu raqiq, isiwe nyembamba, lianna arraqiq yubayinu al-awra, kwa sababu nyembamba inabainisha ule uchi wa mwanamke, yubayinu launa al-lahm, inabainisha rangi ya ile nyama, min humra, katika wekundu wa bayadh na weupe, wa nahu dhalika, na mfano wa hayo. Fala budda an yakuna safiqa, lazima iwe ni nzito, satira, yenye kustiri, wasia, iliyokuwa pana, baadhi as-si'a, baadhi ya upana, laisa bidhayiq, isiwe nyembamba, yubayyin hajma aliyatiha, ambayo inabainisha ile umbile la makalio yake, wa farjiha, na ule utupu wake, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Bali yakunu wasatan fil umur, bali inakuwa ni kati na kati katika mambo, la wasi'an wala dhayiqa, sio pana sana wala sio nyembamba. Wa yakunu safiqa, na inakuwa ni nzito, satira lilbadan la raqiqa, inastiri kiwiliwili, sio nyembamba. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mwenye kujua. Hukmu khal'i almuslima alhijab fi bilad alkuffar, hukmu ya mwanamke muislamu kuvua hijabu katika miji ya kikafiri. As-su'al, su'al, hadhihi risala waradatna min Faransa, hii barua imekuja kutoka Ufaransa. Abdurrahman Muhammad al-Usairi yaqulu fiha, anasema huyu Abdurrahman al-Usairi, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Anasema ukhbirukum bi annani ahadu talaba as-saudiyin, nakupeni habari kwamba mimi ni mmoja katika wanafunzi wa Saudia almubta'ithina ila Faransa, ambao wamepelekwa Ufaransa. Waliya idda asila, na mna maswali mingi. Arju min samahatikum ijabati alaiha, natarajia katika mashaikh zetu bora kunijibu katika hayo maswali. Walakum jazilu shukr, na shukrani zilizokuwa nyingi. Yaqulu min aslati hadhihi, anasema katika haya maswali yake, hal yajuzu lilmar'a almuslima, je, inajuzu kwa mwanamke Muislamu kashfu wajhiha, kuweka wazi uso wake, fi mithli hadhihi albilad am la, kwa mfano wa miji kama hii ya Ufaransa, au haijuzu? Aljawabu la yajuzu lilmar'a almuslima kashfu wajhiha, haijuzu kwa mwanamke Muislamu kuweka wazi uso wake, la fi Faransa wala fi ghairiha min albuldan, si Ufaransa wala katika miji mingine katika miji.
Bal alaiha an tuhafidha ala diniha, bali juu yake mwanamke kuhifadhi dini yake, aina ma kanat, popote atakapokuwa, sawaan kanat fi Saudia au fi ghairi Saudia, sawa sawa kwa Saudia au nje ya Saudia. Hadha alwajib, hili ndio wajib, lianna hadha dinun, kwa sababu hii ni dini, wajib ni wajib, yajibu an yuhafidha alayhi mutlaqa, inawajibika kujihifadhi na hilo jambo moja kwa moja. Fayajibu ala almuslima an tuhafidha ala ma shara'ahu Allah laha, inawajibika kwa mwanamke Muislamu ahifadhi yale mambo ambayo Allah amewekea sheria, min alhijab, katika hijabu, fi ayi makanin kanat, katika sehemu yoyote atakayokuwa, lianna Allah subhanahu yaqulu, kwa sababu Allah anasema, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, mkiwauliza mkiwataka kitu watakeni nyuma ya hijabu, nyuma ya pazia. Dhalikum athaharu liqulubikum wa qulubihinna, jambo hilo ndio utakasifu zaidi wa nyoyo zenu nyinyi wanaume na nyoyo za wanawake. Wa hadha yaumu jamia al-amakin, na hii inaenea katika sehemu zote, wa jamia al-azman, na katika zama zote. Walianna Allah qala subhana, na kwa sababu Allah anasema, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao, au abaihinna, au baba zao, au abai buulatihinna, au abai buulatihinna, au baba waume zao, ila akhir al-aya, mpaka mwisho wa aya. Wa ma'lum anna alwajha huwa a'zamu az-zina, na jambo linajulikana kwamba uso ndio pambo kubwa. Falaysa laha an tubdi wajhaha lilajnabi, haimpasi mwanamke kuweka wazi uso wake kwa mwanamume wa mbali, la fi Faransa wala fi Amerika, si Ufaransa wala si Marekani, wala fi ghairi dhalika, wala katika sehemu nyingine. Alaiha an tuhafidha ala alhijab, juu yake kuhifadhi hijab. Wallahu ya'juruha wa yuthibuha, na Allah atamlipa malipo na atamlipa thawabu. As-su'al, su'al dhahara inda ba'd an-nisa lubs al-aba'at al-muzayyana, anasema imedhihiri kwa baadhi ya wanawake kuvaa baadhi ya mabaibui yaliyokuwa yana mapambo, walmutarraza, na yaliyoweka tarazo, wallati tabdu fiha almar'a, na ambayo yanamdhihirisha mwanamke, bimadhhari almutabarrija, katika ile madhari ya mtu mwenye kudhihirisha mapambo, amama rijal, mbele ya wanaume, mimma qad yuftinu shabab au yaftinu shabab, katika mambo ambayo yanaweza kuwafitini vijana wa kiume, dakhil al-aswaq, ndani ya masoko. Fama nasihatukum, zipi nasaha zenu? Jazakumullahu khaira, Allah akulipeni khairi. Ina maana hii ni swali kwa wale wanawake ambao wanavaa hijabu ambazo zina nini, zina tarazo, hijabu zile ambazo zina mapambo. Kuna hijabu siku hizi zinatoa mapambo, zina matarazo, zinang'ara na kuvutia. Aljawab, jawabu anasema alwajibu ala jamii nisa alhadhar min at-tabarruj, la wajibu kwa wanawake wote kutahadhari na kudhihirisha mapambo, bimalabis jamila, kwa kuvaa mavazi mazuri, min aba, katika yale aba mashungi, wa ghairiha, na mengineyo, ma'a wujubi tasattur, pamoja na wajibu wa kujistiri, wa adam ibda'i shay'in min az-zina, na kutodhihirisha chochote katika mapambo, liqauli llahi subhanahu wa qawli ya Allah, wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna, wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao. Wa qawlihi, na kauli yake, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyati alula, na wakae wanawake majumbani kwao wala wasitoke, yani na kaeni wanawake katika majumba yenu wala msidhihirishe mapambo kule kudhihirisha kwa jahilia. Waqad fassara ahlul ilmi rahimahumullah, wamefasiri wanachuoni Allah arehemu, tabarruj aljahiliyyati alula, nini maana yake? Biidhari almahasin walmafatin, kudhihirisha zile sehemu nzuri na zile sehemu za fitna. Waqala subhana, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, na Allah amesema mkiwataka vitu watakeni nyuma ya pazia. Dhalikum atharu liqulubikum, jambo hilo limetakasika, ni tohara zaidi katika nyoyo zenu nyinyi wanaume, wa qulubihinna, na nyoyo zao. Wallahu waliyut tawfiq, na Allah ndiyo mwenye kutawala kuwafikishwa. As-su'al, su'al, ma ra'yukum fi labsi al-bantalun, ni ipi rai yenu katika kuvaa jinzi binisba linnisa, kwa mnasaba wa wanawake? Li'annahu intashara fi hadhihi al-azmina, kwa sababu imeenea katika zama hizi, wanawake wampiga majinsi mchezo. Nini hukumu? Aljawab, jawabu, nansahu alla yalbasa albantalun, tunanasihi pasivaliwe jinzi, li'annahu min libasi al-kafara, kwa sababu ni katika mavazi ya makafiri. Fayambaghi tarkuhu, inapasa kuyaacha. Wa alla talbasa almar'a illa libas banat jinsiha, na mwanamke asivae isipokuwa yale mavazi ya wanawake wenzake, banat baladiha, wanawake wale wa mji wake. Wala tashudha anhu, wala asende kombo kuacha akaleta mavazi yake yeye. Watahris ala libas as-satir, na afanye pupa mwanamke kuvaa mavazi yenye kustiri, almutawassit, ya kati na kati, alladhi laysa fihi dhiq, ambao hakuna kubana ndani yake, wala riqa, wala si mwepesi, bali yasturu min ghairi dhiqin, Bali yanastiri bila kubana, wala yasifu albadan, wala hayasifu kiwiliwili, walaisa fihi tashabbuh bilkuffar, wala hakuna ndani yake kujifananisha na makafiri, wala birrijal, wala kujifananisha na wanaume, wala talbas malabis ash-shuhra, wala mwanamke asivae yale mavazi ya shuhra, anavaa vazi njiani watu wote wanamwangalia yeye, pia vile vile asivae. As-su'al, su'al, ma hukmu muqabalati al-khadam was-sa'iqin, nini hukmu ya kuwapokea wale wafanyakazi wa ndani wa kiume na wale madereva wa ndani? Wa hal yu'tabaru fi hukmi al-ajanib, na je hawa wote wanazingatiwa kwamba ni wale wanaume wa mbali ambao watu wanatakiwa wafanye hijabu, wavae hijabu? Ilman, katika hali ya kujua, bi anna walidati, kwamba mama yangu, tatlubu minni al-khuruj, ananitaka mimi nitoke, amama al-khadam, mbele ya wale watumishi, yani wafanyakazi, wa an adha ala ra'si ishari, na niweke kichwani mtandio. Yani anataka mimi wakija mfanyakazi, nenda kwa mfanyakazi kampe kitu fulani, anavaa kitandio, ishari mtandio. Fahali yajuzu fi dinina alhanif, je inajuzu katika hii dini yetu ambayo iliyokuwa imetakasika, alladhi amarana biadami ma'siyati awamirillah, ambayo imetuamrisha kutoasi maamrisho ya Allah. Aljawab, jawabu, as-saiq wal khadim, dereva na mfanyakazi ndani, hukmuhuma hukmu baqiyati rijal, hukmu yao ni hukmu ya wanaume wengine. Yajibu tahajjub anhuma, inawajibika kuvaa hijabu kwa wao, idha kana laisa min almaharim, wakiwa sio katika maharim wake. Wala yajuzu sufur lahuma, wala haijuzu kudhihirisha uso kwa wao, wala alkhalwa bikulli wahid minhuma, wala kukaa chemba na yoyote katika hao. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume, la yakhluwanna rajulun bimra'a illa kana thalithuhuma ash-shaytan, hakai chemba mwanamume na mwanamke isipokuwa watatu wake anakuwa shetani. Kwa hiyo mtu, kuna baadhi ya watu wanaofanya kazi na madereva wanachukua watoto wa kike ambao ni bale, yeye na dereva tu anapeleka skuli au anapeleka ofisini, haifai, haifai. Waliumumi al-adilla, na kuenea kwa dalili, fi wujubi al-hijab, juu ya wajibu wa hijab, wa tahrim at-tabarruj was-sufur, na uharamu wa kudhihirisha mapambo na kutoka bila hijabu, li ghairi al-maharim, kwa wale ambao sio maharim. Watajuzu wala tajuzu ta'atu al-walida wala ghairiha, wala haijuzu kumtii mama yako wala wengineo, fi shay'in, katika jambo lolote, min maasi Allah, katika maasi ya Allah. Kisha mwisho kabisa wakaweka huu ubainifu kutoka kwa al-lajna ad-daima, ile lajna yenye kudumu. Yani lajna ni kama taasisi fulani ambayo ipo kule Saudia ya wanachuoni wakubwa ambao wanachukua maswali mbalimbali na kuyajibu. Lilbuhuth alilmiya, katika kwa ajili ya zile bahthi za kielimu, wal ifta, na kutoa fatwa, haula ma nushra, kuhusiana na yale yaliyoenezwa, fi suhufi, katika gazeti, ala almar'a, kuhusiana na mwanamke, bitarikh, katika tarikhi hiyo hapo. Anasema alhamdulillah, sifa njema na siki Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, na sala na salamu ziwe juu ya mtume wa Allah, wa ala alihi wa sahbihi, na juu ya jamaa zake na masahaba zake, wa man ihtada bihudahu, na yule ambaye atafuata uongofu wake. Wa ba'd, baada ya hayo, famimma la yakhfa ala kulli muslim, jambo ambalo halifichikani kwa kila Muislamu, basirin bidinihi, mwenye kuijua dini yake, mwenye kuielewa dini yake, ma ta'abashuhu almar'a almuslima, yale ambayo aliyoyapata katika utukufu mwanamke wa Kiislamu, tahta dhilali alislam, chini ya kivuli cha Uislamu. Wa fi hadhihi albilad khususan, katika mji huu hasa hasa, min karama, katika utukufu, wa hashma, na hishma, wa amal laiq biha, na kazi ambayo ina laiq biha, inamstahiki mwanamke, wa nail huquqiha ash-shar'iyya, na mwanamke kupata haki zake za kisheria, allati aujabaha Allahu laha, ambayo Allah ameziwajibisha kwake yeye. Khilafan lima kanat ta'ishuhu fil jahiliya, tofauti na vile ilivyokuwa akiishi mwanamke katika wakati wa jahiliya. Wataishuhu alana fi ba'd almujtama'at, na vile anavyoishi mwanamke sasa hivi katika baadhi ya jamii, almukhalifa li adabi alislam, jamii zinazokwenda kinyume na adabu za Kiislamu. Min tasayyib, kutokana na wanawake kuachiwa tu huru, wa dhiaa, na kuachwa tu, wa dhulm, na kudhulumiwa. Wa hadhihi an-ni'ma nashkuru Allah alayha, na hii ni neema ambayo Allah tunamshukuru kwa hii. Wayajibu alaina almuhafadha alaiha, na inawajibika kwa sisi kuihifadhi hii neema. Illa anna hunaka fi'at, isipokuwa kwamba kuna kikundi minan nas, katika watu, mimman talawathat thaqafatuhum, katika wale ambao elimu zao zimechafuka, biafkari algharb, na zile fikra za kimagharibi. La yurdhihim hadha alwadh almushrif, hakuwaridhishi wao hii hali iliyokuwa tukufu, alladhi ta'ishuhu almar'a, ambayo mwanamke anaishi nayo, fi biladina, katika miji yetu, min haya, kutokana na kuwa na haya mwanamke, Satri na kujistiri, wasiana na kujihifadhi. Wayuriduna an takuna mithla almar'a fi albilad alkafira, na wanataka mwanamke awe mfano wa wanawake katika miji ya kafiri, walbilad alilmania, na ile miji ambayo inaona kwamba dini ni misikitini tu, yani serikalini hakutaki dini. Fasaru yaktubuna fi suhuf, wakawa wanaandika katika magazeti, wayutalibuna bismi almar'a, na wanataka kwa jina la mwanamke, biashya, mambo mbalimbali, tatalakhasu fi, yanafupizika katika haya yanafuata. Hatkul hijab, ya kwanza kuvunja hijabu, alladhi amaraha Allah bihi fi qawli, ya Allah ameamrisha katika kauli yake, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, enyi ewe mtume waambie wake zako na watoto wako wa kike na wanawake waumini, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wajifunike jilbabu zao. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain, jambo hilo lipo karibu zaidi kujulikana, hawataudhiwa. Wa biqaulihi ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, mkiwataka vitu watakeni nyuma ya pazia. Dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna, jambo hilo ndio linatakasa zaidi nyoyo zenu na nyoyo za wao. Wa biqaulihi ta'ala, na kauli yake Allah, waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na wavae mashungi yao mpaka vifuani kwao. Wa qawlu Aisha radhiyallahu anha fi qissati takhallufiha 'an ar-rakb, na kauli ya Aisha katika kile kisa cha kuachwa nyuma na ule msafara, takhallufuha, kuachwa nyuma Aisha 'an ar-rakb, na ule msafara. Wa mururu Safwan ibn al-Mu'attal radhiyallahu anhu alaiha, na kupita Safwan kwa Aisha. Wa takhmiruha liwajhiha, na Aisha kujifunika uso wake, lamma ahsaba bihi, wakati alipomhisi. Qalat, akasema, wa kana qad raani qabla alhijab, na huyu Safwan alikuwa ameniona mimi kabla ya hijab. Wa qawluha, na kauli yake Aisha, kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa nahnu muhrimat, tulikuwa pamoja na mtume na sisi tuko katika ihram. Fa idha marra bina ar-rijal, wakipita kwa sisi wanaume, sadalat ihdana khimaraha, mmoja wetu anafunika shungi lake, ala wajhiha, usoni kwake. Fa idha jawazuna kashafnahu, wanapotupita tunaufunua uso. Ila ghairi dhalika, na dalili nyingine, mimma yadullu ala wujubi alhijab, katika zinazojulisha juu ya wajibu wa hijabu, ala almar'a almuslima, kwa mwanamke muislamu, min alkitab was sunna, katika kitabu na sunna. Wayuridu haulai minha, na wanataka hawa kwa huyu mwanamke, antukhalifa kitaba rabbiha wa sunnata nabiha, aende kinyume na kitabu cha Mola wake na sunna za mtume wake. Watusbiha safira, na awe mwanamke ni mwenye kuwa wazi bila ya hijabu. Yatamatta'u bin nadhari ilaiha, watu wanastarehe kwa kumuona mwanamke. Kila tami, au yatamatta'u bin nadhari ilaiha kullu tami, anastarehe kwa kumwangalia mwanamke kila mwenye tamaa. Wa kullu man fi qalbihi marad, na kila yule ambaye moyoni mwake kuna nini? Kuna maradhi. Wayutalibuna bi an tumkana almar'a min qiyadati as-sayyara, na wanataka mwanamke amakinishwe kuendesha gari. Raghima ma yatarattabu ala dhalika min mafasid, wachilia mbali yale ambayo yanapatikana katika mafsada. Wama ya'riduha lahu min makhadir, na yale ambayo atayapata mwanamke katika mambo ya hatari. La takhfa ala dhi basira, hayafichikani kwa yule mwenye uono. Wayutalibuna bitaswiri wajhi almar'a, na wanataka upigwe picha uso wa mwanamke. Hata kuna baadhi ya markazi, kuna markazi za kisunna, kuna wanawake wanasema nataka na picha passport size. Haya mambo hayafai. Tena unataka passport ya mwanamke wa watu ya nini? Yaani mke wa watu anataka passport size yake ya nini wewe? Unatoa vyeti hapa? Hayakubaliki haya masala, hata kama unatoa vyeti hayakubaliki. Basi wayutalibuna bitaswiri wajhi almar'a, wanataka passport zile, kupiga picha uso wa mwanamke. Wa wad'i suratiha fi bitaqa, na kuiweka picha yake katika nini? Bitaqa, yani katika ile kadi hasa maalum, tatadawaluha al-aidi, ambayo mikono inaichukua na kuipokea. Wayatma'u fiha kullu man fi qalbihi marad, na anatamani kwa huyo mwanamke kila mwenye maradhi. Naye mwanamke kashapiga picha, washakuletea fomu, washaweka vipicha vyao pale. Kwa hiyo unaziangalia fomu, unaangalia, huyu kumbe mweupe, huyu mweusi, huyu hivi. Ndio kazi zako hizi zitakuwa au vipi? Au unataka nini kwa picha ya mwanamke? Wala shaka anna dhalika wasila ila kashfi alhijab, wala hakuna shaka kwamba hiyo ndiyo sababu, njia ya watu kuweka wazi hijabu, kuiondosha hijabu. Wayutalibuna biikhtilati almar'a warrijal, na wanataka achanganyike mwanamke na wanaume, ala an tatawalla al-a'mal allati hiya min ikhtisas ar-rijal, na kwamba mwanamke azitawalie kazi ambazo ndio mambo mahsusi ya wanaume, yani zile katika mambo ambayo ni ya kipekee ya wanaume wanataka mwanamke ayafanye.
Wa an tatruka amalaha allaiq biha, na mwanamke aache ile kazi yake ambayo inaendana na yeye, walmutalaim ma'a fitratiha, na yenye kuendana na maumbile yake, wa hishmatiha, na heshima yake. Wayazumuna anna fi iktisariha ala al-amal allaiq biha, na wanadai kwamba kujitosheleza na mwanamke katika ile kazi inaendana na yeye, ta'tilan laha, ni kumfanya mwanamke asiwe na maana, yani ta'til, kumbatilishia mambo yalikuwa manufaa kwake yeye. Ya tano, wala shakka anna dhalika khilaf alwaqi, hakuna shaka kwamba jambo hilo ni kinyume na uhalisia. Fa inna tawliyataha amalan, kwa sababu kumtawalisha mwanamke kazi la yaliqu biha, ambayo haziendani na yeye, huwa ta'tiluha fil haqiqa, huko ndiyo kumfanya kumuingiza katika mambo yaliyokuwa hayana manufaa kiuhalisia. Wa hadha khilafu ma jaat bihi sharia, na hii ni kinyume na mambo ambayo yamekuja nayo sheria, min man'i al-ikhtilaf baina ar-rijal wan nisa, katika kuzuia kuchanganyika baina wanaume na wanawake, wa man'i khalwi al-mar'a birrajuli alladhi la tahillu lahu, na kuzuia mwanamke kuchanganyika na mwanamume ambaye si halali kwake yeye, wa man'i safri al-mar'a biduni mahram, na kuzuia kusafiri mwanamke bila mahram, lima yatarattabu ala hadhihi al-umur min al-mahadhir, kwa yale ambayo yanapatikana katika hayo mambo, katika mambo ambayo yametahadharishwa, allati la tuhmadu uqbaha, ambayo haisifiwi mwishoni kwake. Walaqad man'a al-islam min al-ikhtilaf baina ar-rijal wan-nisa, Uislamu umezuia kuchanganyika baina wanawake na wanaume, hata fi mawatin al-ibada, mpaka katika zile sehemu za ibada. Faja'ala mawqif an-nisa fi as-salah khalfa ar-rijal, ikajalia sehemu ya kusimama wanawake katika sala ni nyuma ya wanaume. Waraghaba fi salati al-mar'a fi baitiha, na sheria imependezesha mwanamke asali nyumbani kwake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, la tamna'u ima Allah masajid Allah, msiwazuie vijakazi vya Allah, yani wanawake, misikiti ya Allah. Wa buyutuhunna khairun lahunna, lakini nyumba zao ni bora kwa wao. Wa kullu dhalika min ajli almuhafadha ala karamati almar'a, hayo yote ni kwa ajili ya kuhifadhi utukufu wa mwanamke, wa ibadiha an asbab alfitna, na kumweka mbali na sababu za fitna. Falwajibu ala almuslimin an yuhafidhu ala nisaihim, jambo la wajibu kwa Waislamu kuwahifadhi wanawake zao. Wa alla yaltafitu ila tilka ad-di'ayat almudallila au almudhillila, na wala wasielekee katika hayo madai ambayo yenye kupoteza. Wa an ya'tabiru bima wasalat ilayhi almar'a, na wapate mazingatio kwa yale ambayo amefikia mwanamke fil mujtamaat, katika ile zile jamii allati qabilat mithla tilka ad-di'ayat, ambayo zimekubali mfano wa madai hayo. Wankhada'at biha, na zikahadaika na hayo madai, min awaqib wa khima, katika mwisho uliokuwa mbaya. Fasaidu man wu'idha bighairihi, mtu aliyokuwa bora yule ambaye anawaidhika kwa mwingine. Kama yajibu ala ulati al-umur, kama inavyowajibika kwa viongozi, fi hadhihi albilad, katika hii miji, ayakhudhu ala aidi haula'i sufaha, kuwazuia hawa watu wapumbavu. Wayamna'u min nashri afkarihim as-sayyi'a, na wazuie kutokana na kueneza fikra zao mbaya. Himayatan lilmujtama', katika hali ya kuikinga jamii, min athariha as-sayyi'a, kutokana na athari zake mbaya, wa awaqibiha alwakhima, na mwisho wake mbaya. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume amesema, ma taraktu ba'di fitnatan adharra 'ala ar-rijal min an-nisa, sijaacha baada yangu fitna inayodhuru zaidi kwa wanaume kuliko wanawake. Wa min alkhairi lahunna, na katika khairi kwa wanawake, almuhafadha ala karamatihinna, ni kuhifadhi heshima yao, wa iffatihinna, na ile kujihifadhi na kutoingia katika machafu, wa ibadihinna an asbabi alfitna, na kuweka mbali na zile sababu za fitna. Wafaqa Allahu aljamia, Allah wawafikishe wote lima fihi alkhair wassalah, katika lile jambo ambalo ndani yake kuna khairi na kutengenea. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad, na Allah amsalie mtume wetu Muhammad wa alihi wa sahbihi, na jamaa zake na masahaba zake. Hii ni allajna ad-daima lilbuhuth al-ilmiya wal-iftah, ambayo rais kiongozi alikuwa ni Abdul Aziz bin Baz, na naibu rais alikuwa Abdul Aziz bin Abdullah bin Muhammad Ali Sheikh, na udhu memba walikuwa ni Abdullah ibn Abdurrahman al-Ghudian, na mwingine ni Bakr bin Abdullah Abu Zaid, na kadhalika Sheikh Saleh bin Fauzan al-Fauzan. Kwa hiyo kwa hapa tutakuwa tumemaliza hii risala ambayo wengine walikuwa wanashangaa itakuwaje itamalizwa au haiwezekani kumaliza risala kubwa ya namna kama hii.